Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati tena tumekutana kupata taarifa zote ambazo twendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tupo na mwanadada Tanasha Donna Oketch, Mama NJ kutokea 254 nchini Kenya. Ameweza kuandika ujumbe mrefu sana kwenye page yake ya Instagram akiwashukuru watu wa Kilifi ambao siku ya jana alikuwa ana show yake kule, show ambayo ameweza kupata mapokezi makubwa sana. Ameshukuru licha kuwa kuna watu wengine wanasema kwamba watu ni wachache, lakini kwa yeye wanasema kwamba asiyeshukuru hata kidogo basi hata kikubwa aweza akashukuru. Kwa wale watu ambao wameweza kuingia, target yake imeweza kutimia kwa sababu anasema kwamba ni sold out. Aliweza kuuza kama ni tiketi zote aliuza. Kwa hiyo anashukuru hata kama aliingia watu 50, basi alicho target yake ilikuwa ni watu 50, wameingia na ameweza kufaidika sana, amefurahia sana sana sana. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram aliweza kuwashukuru asubuhi, akaposti video akisema kwamba imeweza kuonyesha show love, ame show love kubwa sana, upendo mkubwa sana, lakini sitoishia tu hapa kusema, ameona acha niongeze pia ujumbe mwingine kwa sababu kile kitu ambacho kakifanya ni kikubwa na Wakenya na watu wa Kenya wameweza kumpokea kwa upendo mkubwa sana. Ameweza kuposti picha safi akiwa amependeza mdada huyu. Tunamfahamu Tanasha ana show mbovu. Anawaka siku hizi, anapendeza sana, anavaa nini? Anawaka kweli, mwanamke mzuri, kalembo nini, unajua. Kameweza kuposti picha kama tatu hivi kwenye muonekano tofauti tofauti, kakiwa vizuri, kamebarikiwa kalembo, umbo lipo sasa hivi. Na jana alikuwa amevaa hivi siku na kipindi anafanya show, alikuwa amevaa hivi, alikuwa kwenye muonekano huo. Na ameposti hiyo picha na kuja kusema kwamba first time katika nikiwa Kilifi Town, lakini upendo ambao umenionyesha ulikuwa ni mkubwa sana, ulikuwa ni wa kweli. Ni kwa mara ya kwanza nikiwa katika Kilifi Town na katika mji wa Kilifi, lakini upendo ambao umeweza kunionyesha watu wa Kilifi ni mkubwa sana. Anasema thank you for showing up. Asanteni sana kwa kunionyesha upendo ambao ni wa hali ya juu. Anasema kwamba your town is so beautiful, na mji wenu ni mzuri sana, mzuri mno. Anasema alafu wenye amani na upendo uliojaa, mmejaliwa kuwa na upendo wa hali ya juu sana watu wa Kilifi. Next time we do the bigger. Kwa next time siku nikija basi nitafanya kitu kikubwa zaidi ya hiki ambacho nimeweza kukifanya siku ya jana. Ninaombeni, ninashukuruni sana kwa kuweza kunipokea na mapokezi yakawa ni makubwa sana. Alafu akaja kusema kwamba we just getting started. Tumeanza sasa, huu ni mwanzo tu, huu ndo kwanza tunaanza. Kwa hiyo soon tunaenda kuangusha, tunaenda kutoa EP yetu. Nikishatoa EP yangu alafu mambo mengine yatafuata. Kwa hiyo asanteni sana watu wa Kilifi kwa upendo wenu na mapokezi makubwa sana. Hayo ni maneno ya Tanasha Donna Oketch akiwashukuru watu wa Kilifi huko nchini Kenya. Anasema mji wao ni mzuri, amepapenda, ni wakarimu, wamempokea kwa upendo wa juu. Kwenye show pia wakaja, imemtia moyo, imempa nguvu sana, hata kesho na kesho kutwa pia kuandaa vitu vingine. Asikate tamaa. Unajua asikate tamaa. Na Tanasha nachompendea anakwambia yeye hakatishi tamaa na maneno ya watu, wala yale maneno ya watu wanaomtukana kwamba hujui kuimba, anakwambia once you throw me a stone, kama unaponitupia mawe, unaponirushia mawe, basi yeye yale mawe anachukua anajengea ngome yake. Kwa hiyo hata kuja kuyumbishwa na maneno ya watu kwamba itajui kuimba naye akachukia, akasema niache muziki kwa sababu mtu fulani kasema. Anasema siwezi kuacha kuimba kwa sababu ni kitu ambacho nakipenda toka moyoni, ni kitu ambacho nimekipigania miaka mingi sana na wish kuwa msanii, na ameshapata nafasi, kashapata platform ya kuwa msanii, kwa nini asifanye? Kwa nini asiimbe? Unaona? Kwa hiyo jamaa mdada huyu anasema kwamba hawezi kuacha kutoa tamaa na maneno ya wachache wenye roho mbaya. Unajua wapo binadamu ambao wanaombea wenzao mabaya, binadamu ambao wapo wanaombea wengine mazuri, wapo. Tupo matabaka tofauti tofauti, tuko matabaka tofauti tofauti. Kuna wengine ambao wanaombea heri, wanaombeana mazuri kwamba wewe ufanikiwe. Kuna wengine pia wanakuombea usifanikiwe, yani wewe mtu wa mikosi tu siku zote, wewe ubaki tu mtu wa kufeli, ubaki mtu wa kuomba misaada kwao. Kuna wapo hivyo wengi sana unajua. Kwa hiyo Tanasha anasema hawezi kukatishwa tamaa na watu wachache, ataendelea kupambana kukimbia ndoto zake, na ndio kitu pekee ambacho kinahitajika katika jamii. Usikate tamaa, usikatishe tamaa na watu wachache ambao wana roho mbaya. Waweza sema kwamba big up sana Tanasha, hongera sana, kikweli tunakupenda. Na kusema kwamba nakapenda sana kana mke kanajipenda kenyewe. Anakapenda Tanasha kwa sababu kanajipenda kenyewe. Wanasema kwamba outfit is on fire, I say, nimeelewa sana muonekano wako uko vizuri sana Tanasha Donna Oketch. Wanasema kama bado najiwazia tu ni matangazo ya vitanda, najiwazia tu kama wote mna vitanda jamani. Wanasema kwamba ui, mambo ni hatari jamani. Mrs. Omarei, we love you so much Tanasha wetu. Wanasema kwamba Donna Ray, no question I say. Wanasema kwamba follow me kwa feature kali, Utazipata kwangu. Okay, tutakuja kuziona. Wasema kama usingo basi, usingo basi sasa machokozi sasa basi, karibu upate mwenza wako. Haijalishi umeumizwa kiasi gani na haijalishi una umri gani, ila kila mtu ana mtu sahihi wa maisha yake. Ni swala la muda tu. Tukutane kwa wasema kwamba Tanasha tunakupenda, karibu tena na wewe Kilifi. We love you so much, na show yako ilikuwa ni nzuri sana, niliweza kuenjoy sana, nilikuwa pale, I was there. Sema kwamba nilikuwa pale na niweza kuenjoy sana. Safi sana. Wanasema kwamba red onion original beautiful, beautiful color, upo vizuri sana hatari. Anasema nguo mbaya lakini Tanasha sijaipenda nguo yako. Wanasema kwamba nakupenda. Wanasema kwamba kwa mahitaji ya cooks ni cheki, okay. Wanasema kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba hii comment session itachomeka, mila mtu akoz eh? Hii comment session itachomeka, kila mtu yuko anaweka emoji ya moto, itakuja ichomeke kabisa. Wanasema kwamba honestly speaking, akishepu pambe sana wewe mwanamke, yaani siku hizi umezidi kuwa mchunu, unazidi kuwa wa moto sana ise Tanasha na kashepu kako. Wanasema damn that outfit is on fire. Anasema kwamba first to comment, salam tu kwa watu wote. Anasema Diamond is happy kiukweli, Diamond yuko na furaha. Anasema kwamba cool, can I get a collab with you? Huyu anaitwa Raymond Kraski. Anasema kwamba anaweza akapata collab na Tanasha Donna Oketch. Wanasema kwamba you killed it my baby, no cap. Anasema kwamba dada mzuri mpaka kero. Wanasema kwamba Hamisa oye, du Tanasha kweli Hamisa mshikaji wako kakupa ushuzi. Yaani bila yeye kufanya surgery basi wewe usingefanya. Umemwiga Hamisa Mobetto. Wanasema kwamba we are so proud of you gorgeous queen. Wanasema kwamba mali safi hii. Wanasema kwamba you killed this queen from out to grand show. Wanasema kwamba drivery. Wanasema kwamba Donna Ray, we love you so much. Wanasema kwamba gorgeous my darling. Oh my gosh. Wanasema kwamba cool beautiful. Wanasema kwamba good one time. Mrs. Omarei. Wanasema kwamba leo umedamshi ni hatari sana mwanamke wewe. Umedamshi, umedamshi tena, uko vizuri sana. Wanasema kwamba Tanasha Donna so beautiful. Wanasema kwamba I'm the next hit maker. Hope you will thank me later, okay? Wanasema kwamba tako shape unalo lakini sasa limekaa juu juu sana ise Tanasha. Wanasema kwamba looking cute. Wanasema jinsi ya kufunga viatu, okay? Wanasema outfit is on fire. Wanasema kwamba the queen has spoken point, blank point. Wanasema kwamba Kenyan Rihanna tunakupenda sana mwanamke mpaka sio poa. Tanasha Donna Oketch, asante sana. Karibu tena kwenye show huku kwetu Kilifi. Hizo ni baadhi ya comment za watu wakimshukuru pia wakimpongeza Tanasha Donna Oketch kwenye show yake ya jana huko Kilifi, kwa sababu yeye mwenyewe kawashukuru kwa kusema kama mapokezi mazuri, upendo wa hali ya juu. Naamini kabisa kishatoa EP mtaenjoy zaidi. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.